Niseme wananchi wenzangu, kabla ya yote, pia napenda sana tuendeleeni kuwashukuru sana viongozi wetu wakuu, tuendeleeni kuombea dua nao Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Viongozi hawa wamekuwa ni mifano mikubwa katika kuendeleza maendeleo ya nchi yetu. Kwa hiyo niendelee kuambia tuendeleeni kuombea dua wana madrasa, walimu wakuu, wakati ambapo tuko katika madrasa zetu, tutumie muda maalumu kuweza kuombea dua viongozi wetu wakuu, kwa sababu wana malengo mengi ambayo wamejipangia. Mwenyezi Mungu awafanyie wepesi waweze kutimiza malengo yao, lakini na sisi wananchi wao waweze kutusimamia kwa amani na utulivu. Kuna mambo mengi ambayo tunapaswa tuyafuate, lakini kuna na mambo mengi ambayo tunapaswa tuyaache. Lakini sasa umma wetu huu, yale mambo ambayo tunatakiwa tuyaache, basi sisi ndio tunaoyafanya. Kwa hiyo niwaombe sana walimu wa madrasa, kwa sababu nyie ndio mifano mikubwa. Tushikamane kwa pamoja kuhakikisha tunawalea vyema watoto wetu. Binafsi kama mkuu wa wilaya Micheweni, sipendi kuona madarasa zetu zinatiwa ila. Mwalimu, shirikiane kwenye suala la malezi, tushirikiane katika kuwalea vyema watoto wetu. Tutambue kwamba mtoto wa mwenzio na wewe ni mtoto wako. Kwa hiyo usipende kuona mtoto wa mwenzako kaharibikiwa, wewe ukafurahi. Kwa hiyo niombe sana wazee wangu, ndugu zangu, kwa umoja wetu na mashirikiano yetu tuendelee kushirikiana kuhakikisha watoto wetu wanapata malezi bora. Mimi nipo, tuko pamoja, tutahakikisha wilaya yetu ya Micheweni kama kauli mbiu yetu inayosema wilaya Micheweni tusonge mbele kwenye masuala ya kimaendeleo. Nitahakikisha yale malengo yetu yanafanikiwa na maendeleo yanapatikana kila kona katika wilaya yetu hii ya Micheweni. Tumswalie.
Ndugu walimu, wanafunzi na wananchi, tuko hapa kwa lengo moja kama lilivyotajwa la kuja kumsifu Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na Mtume Muhammad katika mambo ambayo aliyatilia nguvu ni suala la malezi, malezi kwa mujibu wa Uislamu. Sasa tukiangalia siku hizi suala la malezi linatupiga mgongo, na ni kwa sababu tu ya unyaamu wetu. Kila kitu twasingizia watoto wa siku hizi, watoto wa siku hizi, watoto wa siku hizi. Sasa wito wangu kwetu sote walezi ni tuhakikishe kwamba tunashikamana kuwalea watoto wetu, hususan sisi wanaume. Suala la malezi ni letu, twasema rijalu kawamuna ala nisai. Suala la malezi tusilikwepe, tusiache watoto wetu majumbani wakafanya watakavyo, halafu tukasingizia serikali. Jamani, serikali tuiacheni tujengee barabara, serikali tuiacheni tujengee mahospitali, serikali tuiacheni tujengee bandari na mambo mengine. Serikali angalau tuilaumu pia itupunguzie bei ya mapembe au vipi? Lakini suala la malezi ni letu. Serikali haitakuja majumbani mwetu ikatulelea watoto wetu. Kwa hiyo hilo tusilikopeni. Ni suala la utoro, utoro wa hawa watoto wetu, aidha madrasa au skuli. Tunaona zikifungwa skuli watoto wote wenda zao Unguja, wenda zao kwa shangazi, wenda zao wapi. Ina maana watoto hawa na sisi wazazi tumefanya kwamba labda madrasa hakuna maana. Ndio maana ikifunga tu skuli watoto wote kwa shangazi.
Dar es Salaam, Unguja, wapi. Kwa hiyo ili tuendelee katika jamii yetu ya Micheweni au popote pale, najua hapa leo wapo watu wa kisiwa kizima hiki cha Pemba. Ili tuendelee lazima tupate elimu, na ili tupate elimu lazima nidhamu ya kupata elimu iwepo, na miongoni mwa nidhamu za kupata elimu ni kuhakikisha kwamba unahudhuria madrasa kiukamilifu kwa mujibu wa maelekezo ya walimu wetu walivyotuelekeza.